Na mwingine anakwambia mimi nakunywa lakini silewi. Sawa? Baba mtumishi, pale pameandikwa pale msilewe. Sawa? Ataka kupasaisha pale. Sawa? Na ndio maswali tunaulizanaje. Kwani mtumishi, kwani yaani wewe kwa mfano ukawa na bia zako mbili tatu umeweka kwenye friji pale nyumbani ukanywa, alafu baadaye ukaenda kulala, shida iko wapi? Sawa? Iko wapi shida? Mimi naenda tu nakunywa huko na sigombani na mtu, situkani na mtu. Anasema shida ni pale unapolewa unaanza kutukana na matusi. Hizo habari amezikuta wapi? Ni human understanding. Sawa? Biblia inasemaje? Kwanza inasema msilewe. Sawa? Ikitoka kulewa inakuja Mithali. Mithali 31. Mithali 31 anasema mstari wa 4. Anasema, e Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, ki wapi kileo? Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Sawa? Bwana asifiwe. Anasema kunywa mvinyo hakuwafai, sio wanywe kidogo. Anasema hakufai. Si ndio tunasoma? Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba ninywe nisilewe, no, sio business ya kunywa usilewe. Anasema hakufai. Lakini wako watu wanakunywa na wanamtumikia Mungu na wanatarajia Mungu atwae maisha yao yaongoze. Roho Mtakatifu ana move na watu watii. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anatembea na watii, watu wakitii neno, watu wakimtii Mungu, Roho Mtakatifu anatoa maisha yao. Watu wasipokuwa watii, Mungu hawezi kutoa maisha yao. Hawezi kutoa maisha yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakufai wakuu waulize. Sasa nikifundisha hapa, anasema hivi mstari wa 4, e Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Hakuwafai wafalme. Anasisitiza, wala haifai wakuu waseme, ki wapi kileo? Sasa ukimfundisha hivyo mtu anasema mimi sio mfalme. Sasa atatuambia hivi. Anasema mimi ni raia mwema tu kanisani kwetu pale. Sawa? Hajajua hata wafalme maana yake nini. Wafalme maana yake ni watawala. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri, waraka wa kwanza wa Petro 2:9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Sawa? Ukuhani wa nini? Wa kifalme. Kwenye Ufunuo anasema Mungu alitufanya sisi kuwa ukuhani na ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme ni nani? Simply, mfalme ni mtawala. Kila mtu ni mtawala maisha yake binafsi. Sawa? Kwa anaposema hakuwafai wafalme, maana yake hakuwafai watu. Watu hawapaswi kunywa Safari Lager. Sio sawa? Watu hawapaswi kunywa gongo, hawapaswi kunywa nini? Chimpumu. Hawapaswi. Yani sio tu kunywa. Anasema haiwapasi hata kuuliza common iko wapi, haiwapasi kuuliza hivyo. Wasije wakanywa wakasahau sheria ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Lakini tumejazana na walevi walevi tu. Mtu amelewa leo Jumatano, kesho Jumanne, Juma ngapi? Jumapili tuko naye ibadani. Na anapata kipa imara siko mnio anapata. Ndio juzi ameshinda kilabuni mchana kutwa usiku kucha. Ukienda nyumbani kwake amejaza bia kwenye friji. Sawa? Yesu asifiwe. Na wengine ndo kwanza wanatengeneza bia. Anafanya kazi sijui kiwanda cha pombe huko. Jumapili tuko naye na ameleta zaka yake pale mbele. Bariki mtumishi wa Mungu, bariki. Tubariki pombe.
Sio? Biblia inasema ole wake ampaye jirani yake kileo. Si ndio wanawapa jirani zao vileo? Si ndio wanawazalishia jirani zao ili waje? Kuna mstari hapa unasema hivi, huwa wanautumia sana watumishi wa Mungu huko duniani. Mstari wa 8, Mithali 31:8, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akausahau maskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Sawa? Ni maskini huyo, sio? Maskini maana yake nini? Maskini mtu ambaye anapungukiwa viungo kwenye mwili. Ndio tafsiri ya maskini. Sawa? Disabled. Ambaye anapungukiwa na baadhi ya vitu. Ndio anasema mpe huyo. Lakini mfalme, mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye anasema mimi ninaenda mbinguni, mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, nataka siku Yesu akija nitwae, huyo Biblia inasema haipasi kuuliza kiko wapi. Sio kunywa asileo, haipasi kuuliza.